Unajua kwenye maisha haya sasa hivi unapokuja kusikia matatizo haya ya kifamilia, unaweza ukasema kwamba unaweza ukatuhumu familia ya Martha na Beatrice kwamba kuna shida, lakini kaka nikwambie, familia nyingi sana katika ulimwengu huu kuna matatizo kama haya ambayo leo tunaanza kuyaona kwa Martha na mdogo wake Beatrice. Ni kwamba tu Martha na Beatrice wanajulikana, ni watu ambao wana jina, lakini katika familia zetu za Kitanzania matatizo kama haya ambayo yapo na tumeyasikia kwa Martha na Beatrice katika familia zetu yapo, tena yapo mengine zaidi ya haya, yaani ni makubwa zaidi ya leo ambayo tumeanza kuyasikia na kuyaona kwa Martha na mdogo wake Beatrice. Lakini mimi nataka kuzungumza kwa namna moja ama nyingine, na mmeona nikipita kwenye mitandao ya kijamii kila mmoja anajaribu kutoa maoni yake kuhusiana na hili tatizo ambalo linaendelea. Mimi nadhani hawa wote wana makosa. Yaani ukija kwa upande wa Martha na mdogo wake, lakini hata mzazi wao, nazungumzia mama yao, wote wana makosa, na hawa walilea ili tatizo ambalo leo linaonekana kwenda kutengeneza mtafaruku mkubwa ndani ya familia yao. Kwa sababu nimejaribu kumsikiliza kwa undani Beatrice alichokizungumza mbele ya umati wa watu ya kwamba dada yake amejitenga na familia yao, hasaidii chochote kuhusu familia yao, lakini pia hata mama yake mzazi hamuangalii, anaangalia watu wa mataifa. Yaani anazungumzia watu wa mataifa, anazungumzia watu wengine ambao ndio dada yake Martha Mwaipaja anawasaidia. Yaani nimeona kamtaja Jacqueline Wolper, lakini na watu wengine. Lakini lile pia ni tatizo ambayo pia amezungumza Beatrice. Nataka kuambia kwa namna gani? Unajua kwamba Martha ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye kwanza amewaingiza watu wengi sana katika uwepo wa kimungu wa Kikristo. Amewaingiza watu wengi mno kupitia nyimbo zake, lakini pia tunaelewa kwamba ni mtumishi. Sasa unapotaka kumtengenezea mipaka ya kutokusaidia watu wengine, hilo nao ni tatizo. Yaani Beatrice naye, nazungumzia kwa upande wa Beatrice, na nitazungumza pia kwa upande wa Martha. Ni kwamba Beatrice naye amekosea kwa sababu kwa familia moja, kwamba mmezaliwa sehemu moja, isiwe chanzo cha wewe kuweza kupata msaada kwa haraka, kwa sababu ndugu yako eti ana mafanikio.
Ndio,
Sio unaelewa?
nakuelewa.
Yaani isiwe tatizo au isiwe chanzo kusema kwamba eti ndugu yangu ametuacha familia, anasaidia watu wa mataifa. Hao watu wa mataifa, nazungumzia watu wa mataifa, najumlisha na wale ambao hawapo katika imani za kidini. Wao ndio wanataka msaada mkubwa mno wa kuwa karibu na watu ambao wapo kwenye imani za kidini. Huenda Martha ameona aende kwa watu wa kimataifa, wakina Jacqueline Wolper, aende huko ili mradi awasaidie kuwaleta katika uwepo wa Mungu. Sasa Beatrice hapa pia atakuwa amekosea, kwa sababu wale ndio watu ambao wana uhitaji zaidi. Kwa mfano ni mtu wa dini imekushika kweli kweli. Ukitaka kuwashawishi wengine waingie, lazima utawafuata wale ambao naamini ya kwamba wanakwenda kinyume na imani, au sio?
Ndio.
Wanakwenda kinyume na imani, kwa sababu wale ndio wanahitaji msaada zaidi kusaidiwa. Sasa wewe unaenda vizuri na misingi ya kidini, ukikaa na wenzako ambao wote mko vizuri, mnasali, mnafanya ibada, mnasaidia sijui hivi na vile, hapo hutaweza kutengeneza na hautaweza kuokoa wengine. Sasa unatakiwa ujichanganye na watu wa mataifa, watu ambao unaamini wamepotea, ili mradi wale nao wakapokee wokovu. Kwa hiyo hapa Beatrice alishindwa kuchanganua kwa dada yake ya kwamba anasaidia watu wengine, amewaacha familia yake. Ukumbuke hata Yusufu aliwahi kusemwa na ndugu zake kwenye Biblia. Ukisoma kwenye Biblia, Yusufu alisemwa na ndugu zake kwamba hasaidii ndugu zake, anasaidia watu wa mataifa. Lakini walishindwa kutambua kwamba Yusufu alipita katika mapito gani. Yaani hao ndugu zake hawakujua Yusufu mapito gani ambayo anayapitia.
Wao wakajawa na lawama na kumlaumu ya kwamba hawasaidii. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yapo katika dunia hii na hayakuanza leo. Yameanza toka kipindi hicho cha manabii, toka miaka hiyo ya mitume. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo, nadhani haya kuja kuonekana sasa hivi kwa sababu pia kuna mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa Martha naye pia amekosea. Nimeona baadhi ya watu wanakwambia kwamba eti mdogo wa Martha sijui alitembea na mwanaume alitembea na mwanaume wake. Kaka, kwenye imani ya kidini yoyote,
Ndio.
imani ya kidini nazungumzia kwamba uwe Mkristo uwe Muislamu, kunapokuwa na matatizo kama haya mtakiwa muyamalize kifamilia, kwa sababu haya matatizo yapo na tunaishi nayo. Mdogo wako katembea na mume wako, mume wako mara katembea na dada yake, mara haya matatizo yapo. Pasipokuwa na hekima ya kifamilia, hiyo familia itasambaratika. Na huenda hii ikawa moja kati ya kitu ambacho Martha kimemfanya ajiweke mbali na familia yake kama ambavyo kinazungumzwa. Huenda hii ndio kitu ambacho kimemfanya Martha aone ya kwamba pengine Beatrice alikuwa analindwa na kutetewa zaidi na mama yake baada ya hilo tukio ambalo linazungumzwa kwamba lilitokea. Na ndio maana leo hii Martha hata ukisikiliza nyimbo zake za Injili ambazo anaziimba, nyimbo zake nyingi kwa asilimia kubwa zinazungumzia mapito, yani vitu ambavyo amepitia, amewahi kutendewa katika maisha yake. Kwa hiyo Martha naye ana changamoto, ana tatizo, kwa sababu vitu kama hivi kwa watu wa Mungu sio vitu vya kukaa public kwenye mitandao. Walitakiwa wakae kifamilia, wavimalize kifamilia kama watu wa Mungu. Lakini pia kama imeshindikana kumalizwa kifamilia, wapo wachungaji, wapo mapadri na wazee wa kanisa, walitakiwa ili swala walimalize kidini kama kweli kwa Mungu ndani yao. Sio swala ambalo lilitakiwa leo hii mimi na wewe tunalijua kwamba Martha Mwaipaja na familia yake mambo hawasalimiani, hawaongei. Martha Mwaipaja hamsalimii mama yake mzazi. Nimemsikiliza mama yake analia, anaomba msaada. Hivi leo hii unaweza kusema kwamba Martha Mwaipaja, msanii mwenye mafanikio makubwa katika uimbaji wa Injili Tanzania, mama yake anakosa hela ya kula, anashindwa kumsaidia? Unaweza ukanio? Unaweza ukaafiki msanii ambaye ana mafanikio, ana magari, anasaidia watu wengine, anainua watu wengine.
Siwezi kuafiki.
Hapa kuna tatizo kaka, na hili tatizo mimi ni mshauri dada yangu Martha, naamini ya kwamba mimi pia ni mdogo wake. Dada yangu Martha inabidi alifikirie kwa undani hili swala. Hata kama mama alikuwa anatetea maovu ya Beatrice kwa aina gani, ya mdogo wake kwa aina gani, kama ambavyo inazungumzwa, yeye kama dada ilitakiwa alimalize kihekima na kwa hofu ya Mungu, kwa sababu wanakwambia kwamba mzazi hakosei. Uongo bwana?
Ndio.
Mzazi hakosei kaka. Hata kama mzazi alikuwa na tatizo kiasi gani, Martha alitakiwa akae chini akisema huu ni mzazi wangu, huu ni mdogo wangu, hayo yamepita. Yule mwanaume kama ndio hivyo, kama inavyosemekana kwamba alitembea na ndugu yake si hivi nini na mwanaume wake, yule sio ndugu yetu, waende anavyoendelea, waendelee na maisha yao. Lakini mimi naweza kusema kwa upande mwingine ni kwamba sasa hivi kuna shida kubwa kwa waimbaji wa Injili.
Kivipi?
Kuna shida kubwa kwa waimbaji wa Injili ambao wengi wanaingia katika muziki wa Injili lakini hawana imani ya Mungu ya kweli.
Kivipi?
Shida kubwa ipo kwa waimbaji wa Injili Tanzania ambao wengi wanaingia katika nyimbo za Injili. Kaka, usije kama mtu anaenda kanisani au msikitini kila Ijumaa au kila Jumapili ukadhani huyo moyo wake uko safi. Kaka, wengine wanatumia vivuli, yani kivuli cha dini, ni mradi kuonekana safi, lakini ana matendo machafu sana. Kaka, nielewe mimi, waimbaji wa nyimbo za Injili wapo ambao wako safi, lakini kwa asilimia kubwa wapo ambao ni wachafu mno. Wapo ambao wanatembea na wachungaji, wapo ambao wanatembea na wazee wa kanisa, wapo ambao wanatembea wenyewe wanakwaya kwa wanakwaya, Bila nazungumzia kwamba watu wana nini, Yaani humo humo ndani kuna uchafu ambao unafanyika mkubwa. Kwa hiyo haya tunayoyaona sasa hivi ni moja kati ya madhaifu ambayo yapo katika imani zetu. Na nimezungumzia kwa imani hizo za nini, lakini hata misikitini ni hivyo hivyo. Kwa hiyo matendo machafu mno sasa hivi yanafanyika. Kaka, unaweza wewe ukawa hauendi msikitini wala kanisani, lakini kama matendo yako ni mazuri mno. Dulla Makabila aliwahi kutoa nyimbo wake mmoja, alikuwa anakwambia pita huku, kama unaujua ule wimbo pita huku.
Na ujua,
Kwa kwamba sehemu moja alikwambia wewe ni mchungaji wa kanisa unachunga kondoo lakini unakula kondoo. So wakumbuka, eh? Lakini huyu mwingine alikuwa mtu ambaye hasali, alikuwa mlevi, lakini alikuwa anasaidia watu.
nakumbuka.
Hiyo mifano Dulla Makabila kaimba, lakini hata kwenye vitabu vya dini vipo. Alikuwa anasaidia watu, mwisho wa siku washangaa kwamba yeye ndio anaenda wapi? Anaenda peponi, yule mchungaji anakwenda motoni. Kwa hiyo haya mambo yapo, na nadhani ya kwamba familia hawa ni Wakristo ambao wana imani kweli kweli na waimbaji wazuri wa Injili Tanzania wanatakiwa wakae chini na wachungaji wao kulitatua ile tatizo. Bila hivyo litazua mpasuko mkubwa katika familia yao. Bila hivyo litazua mtafaruku mkubwa mno katika familia yao. Kama leo hii mtoto hamsaidii mama yake, kama leo hii dada na mdogo wake wa tumbo moja hawasalimiani vizuri, wanatupiana maneno mabaya kama watu baki, kama watu ambao hawajuani mitandaoni. Kaka, hili ni tatizo kubwa sana, inatakiwa upate msaada. Yaani hapo kunatakiwa kufanya msaada wa viongozi wa kidini, msaada utakiwa ufanyike, maana familia imeshindwa kufanya hivyo. Mimi kama leo hii ningekuwa labda ni mchungaji ambaye ningekuwa leo labda mchungaji wa Martha Mwaipaja au mchungaji wa Beatrice, ningeomba nikutane mchungaji wa Martha, mchungaji wa Beatrice, yani wachungaji hawa wawili. Huyu mmoja aongee na mtumishi na muumini wake kama ni Beatrice, na huyu mwingine aongee na huyu kama Martha. Wawakutanishi hawa, bwana, nyinyi ni ndugu moja. Yaani hapa hekima ambayo itakayofanyika sasa ni wachungaji hawa wawili, kila mmoja aongee na muumini wake kwamba nyie vipi. Alafu hao wachungaji wawili waikutanishe hii familia, ili mradi wairudishe katika mstari, maana huu ndio mwanzo wa kupotea. Unavyoona hivi kaka, huu ni mwanzo wa kupotea kaka. Zilitabiriwa siku za mwisho ndio hizi. Hizi ndio nyakati za mwisho ambao tunaenda kuzionea sasa hivi. Sio jambo la kawaida. Hawa watu wana heshima na tunaamini ni familia ambayo imejaa imani, familia ambayo inagusa watu wengi kupitia nyimbo zao. Sasa unapoona hivi watu ambao wanashawishi wengine, unadhani wengine watafanya nini? Kama hawa kila siku tunaimbiwa tuokoke, tufanye hivi, hawa inakuwa hivi kwamba nyinyi hamuelewani, mtaweza kutuelewesha na sisi tuweze kuingia kwenye imani?
Haiwezekani.
Si umeona? Sasa hawa ili mradi wasije wakatengeneza tatizo jingine kubwa, inabidi kwanza wachungaji wawili waungane kuwaweka pamoja waumini wao hawa wawili na pamoja na familia. Hili ni tatizo kaka, tatizo kubwa mno, na nimezungumza ya kwamba tatizo hili sio kwamba lipo katika familia hii tu, bali kuna machafu mengi yanaendelea katika familia nyingi kuzidi hata hili ambayo tumeanza kulisikia sasa hivi. Kuna mengi ambayo yanaendelea katika familia nyingi kuliko hata ile ambayo tumeanza kulijua kwa Martha na Beatrice.
Sawa, umezungumza na kutoa ushauri mwingi juu ya changamoto hii. Nini kifanyike kati ya Beatrice mdogo mtu na Martha Mwaipaja ambaye ni dada mtu na mama yao?
Kwanza sio wakati wa kulumbana, na wanatakiwa hili jambo waliue, yani hili jambo waliue mara moja. Yaani nazungumzia mara moja kivipi? Ikiwezekana Martha na Beatrice wakutane tena ndani ya mwezi huu wa 12, kabla haujaisha, kabla hujaingia mwaka 2025, Martha na Beatrice wakutane kama dada na mdogo wake, walimalize hili swala.
Hili swala kaka ni kubwa sana. Hili swala linaweza kusababisha kitu kibaya mno kwenye familia. Unajua mama yule umesikia analia. Yule mama ukimwangalia umri wake kidogo umeenda. Huyu mama unajua sasa hivi anajisikiaje? Anajisikiaje? Yule mama moyo wake na tumbo lake ambalo limewazaa watoto yuko kwenye hali gani? Mama anaomba msaada, yuko kwenye hali gani? Hata kama mama alikuwa na matatizo, hata kama alikuwa na upendeleo labda na mtoto mmoja mmoja akawa sio sana hivyo, lakini ya kwamba hili jambo lilikuwa lifanyaje? Limalizwe. Kwa sababu hao wote wako kwenye imani, wote ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Sidhani kama hii vita inaweza ikaendelea. Walimalize na wakutane, wajadili, na ikiwezekana, ili kuzima kelele zote ambazo zinaendelea sasa hivi katika mitandao, watoe wimbo wa pamoja. Watoe wimbo wa pamoja ili mradi kufunga hizi kelele zote ambazo zinazungumzwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuziba midomo kwa watu, sababu kaka, unavyoona watu wa familia moja wanagombana kama hivi, ujue kuna mkono, kuna mkono wa mtu.
Wimbo wa pamoja.
Inawezekana kuna shetani ndani yao ambaye yupo hapo anapenyeza vitu vyao mradi kufakaranisha familia ambayo inaonekana ilikuwa ni bora sana kumtukuza Mungu. Kwa hiyo kunawezekana kuna uwepo wa shetani hapa. Kwa hiyo bila wao wenyewe kujitafakari na kuungana, huo shetani hawatamuweza na atazidi kuwasambaratisha vizazi vyao vyote. Kwa hiyo hawa wanatakiwa wakutane, walimalize na watengeneze nyimbo ya pamoja. Kaka, kama wananisikia wafanye hichi ninachokwambia. Watengeneze wimbo wa pamoja ili mradi hili jambo, na sio kutengeneza tu, waelewane na wapatane kama dada na mdogo wake, na watembeleane kama ambavyo wanatembeleana watu wengine. Hili jambo nadhani litakuwa limezima na familia itakuwa nzuri na mama atafarijika na uzao wake, na mama sasa hivi hutasikia tena akilialia mitandaoni. Kwa hiyo hili jambo litakuwa vizuri kabisa. Kuna mengi yanazungumzwa kaka, sitaki kuongea, lakini naamini ya kwamba muda unakuja tutazungumza. Kuna mengi yanasemwa, yapo mengine ambayo yanahusishwa na imani za kishetani.
Eh bwana.
Imani za kishetani. Unajua kuna imani za kishetani ambazo hazitaki usaidie ndugu zako eh? Na kuna imani za kishetani ambazo yani hazitaki yani hata ufanye hata maendeleo kwenu. Unazijua eh?
Hiyo ndo kwanza nasikia.
Yani wewe uwe mjini unaishi maisha mazuri, lakini mama yako yuko kijijini, ndugu zako kijijini wanateseka. Kwa hiyo hizo imani zinazungumzwa zipo, na kuna watu ambao wanazungumza pengine kuna hizo imani ambazo zipo humu ndani ambazo zinasababisha hayo yote. Kaka, kuna mengi yanazungumzwa. Nadhani muda mzuri tutazungumza, tuijadili hili kipi na kipi kinazungumzwa hapa. Basi sawa bwana, shukrani, asante sana.